Kwako na Mohamed Ramadhani. Kwa sasa tunaingia kuangalia changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu wa macho katika kipindi cha mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Tayari niko na mgeni wangu hapa, Bwana Jonas Lubago, mkurugenzi mtendaji mkuu kutoka Tanzania League of the Blind TLB. Na yeye tutazungumza naye hapa mambo mengi, ikiwa kubwa zaidi ni kuzitazama zile changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili na nini hasa mtazamo wake katika kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinapatiwa ufumbuzi. Karibu sana katika studio zetu za Azam TV.
Asante sana.
Naam, tuanze kwa kutazama mchakato mzima wa uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba 25. Ni upi mtazamo wako wa jumla, tukianzia mwanzo kabisa katika lile zoezi la uandikishwaji katika daftari la kudumu ama katika zoezi lile la BVR?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikienda kwenye swali moja kwa moja, lakini labda niseme kidogo. Umenitambulisha hapa, ni mimi naitwa Jonas Lubago, ni mkurugenzi mtendaji pale TLB. Lakini pia mimi ni mchambuzi mzuri wa masuala mbalimbali ya kisera kwa sababu ya taaluma yangu kama mwalimu mtaalamu wa mambo haya. Kwa hiyo nikitazama, maana mimi katika taaluma yangu nimesoma haya masuala ya political science na elimu.
Naam.
Kwa hiyo nikianza kutazama utaratibu wa uchaguzi mkuu kwa jinsi tulivyoanza, na nikija nikavaa miwani hiyo ya watu wenye ulemavu au watu wasioona, moja kwa moja naanza kuona kwamba kulikuwa na kitu cha kufanyia kazi kabla hatujaingia kwenye huo mchakato mzima. Maana utaona zoezi lilivyoanza la kujiandikisha, hata kwa watu wengine wa kawaida ni kama lilikuja ghafla. Pale mwanzoni pakawa kuna harakati nyingi nyingi, mara sijui wanaandikishwa wapiga kura, mara watapiga kura kwenye katiba mpya, mara itakuwaje. Sasa sisi tayari tulikuwa tuna kamchanganyiko kidogo hapo kwamba itakuwaje upande wetu. Maana sisi unaposema unaandikisha, unaposema unaingia kwenye uchaguzi mkuu, tayari tunaanza kujiuliza kama kuna mipango mahususi ambayo itatufikia sisi kama kundi maalum, kama wasiona, lakini kama watu wenye ulemavu kwa ule ujumla wetu.
Naam.
Kwa maana hiyo tukaanza kutafuta namna fulani hivi ya kuhamasisha watu wetu wajiandikishe na kutafuta namna ya kuwafikia huko waliko. Wengine taarifa haziwafikii, maana wengine wako vijijini, wewe utasoma gazeti, yeye hawezi kulisoma. Wewe utasikia hapa, utasoma bango limeandikwa njiani, yeye hawezi kulisoma. Utapita ofisi ya kijiji utakuta tangazo limeandikwa, utalisoma, yeye hawezi hilo kuliona. Kwa hiyo tukawa tunasema lazima sasa tufanye namna ambayo wanaosimamia zoezi hilo hapa hasa ni watu wa tume ya uchaguzi, lakini na wahamasishaji wengine, asasi za kiraia kama sisi, wafanye kazi maalum au mahususi ya kulifikia kundi letu na kuhamasisha wajiandikishe. Hilo moja. Lakini pia kuweka mazingira yatakayowawezesha kujiandikisha. Maana kwenye kujiandikisha ni lazima sasa hao watu wajue vituo vyenyewe viko wapi vya kujiandikishia. Mimi kiniacha nitembee nipuyange nikitafute kituo kilipo mwenyewe, naweza nisifike, ama nikafika nikapata changamoto, au nikafika watu wengi sijui pa kuingilia, foleni kubwa, nikashindwa kujiandikisha. Kwa hivyo tulisema sasa maelekezo maalum yawafikie watu hao kwamba vituo, kwa mfano nyinyi watu wa mara fulani, kituo kiko mara fulani, kajiandikishe. Hapo sasa tuyatumie matawi yetu, maana sisi kama taasisi tuna matawi karibu nchi nzima. Na hata tunapoenda tume kuwaeleza, hebu tutumieni kazi sisi tukuhamasishieni kundi hili lishiriki kwenye mchakato hii. Tuna maana kwamba tutaenda chini ngazi ya mkoa, tuna watu wanaofanya kazi ngazi hiyo. Tunaenda ngazi ya wilaya, na sasa sisi tunajua kwamba ni mahitaji gani yamo katika hili kundi. Kwa hiyo kwa ule mtazamo mpana, naona kuna jambo lilitakiwa lifanyike kwa kundi letu hili kabla ya huo mchakato kuanza, au hata baada ya mchakato kuanza, kuna hatua maalum ambazo sasa hivi ukija kuzitazama naona tumeanza kuzifanya kwa sasa hivi. Naona kama kuna hatua zimetuacha, tutakuwa tumechelewa kidogo, lakini labda mazoezi yanayofuata Huenda tukashiriki vizuri zaidi.
Wewe ni kiongozi wa watu hawa wasioona, lakini ni katika nafasi ya juu kabisa, mkurugenzi mtendaji. Umefanya nini kwa maana ya juhudi kwa niaba ya wale ambao unawaongoza kuhakikisha kwamba pengine unakutana na tume na kuwaeleza changamoto mlizonazo ili wewe uwe mhusika mkuu wa kuweza kuwaeleza wale wengine uchaguzi utafanyika wapi, kura utapigia wapi na ni hatua zipi ambazo zitafuatwa?
Asante sana. Ni kweli mimi na hasa hiyo ndio majukumu yangu. Hapo mwanzo labda ningesema chama cha wasioona kazi zake ni nini, ETLB kazi zake ni nini. Hiyo ni kazi mojawapo ya kuhakikisha huduma, masuala, haki na mahitaji mbalimbali yanayopatikana hapa nchini basi yawafikie watu wasioona popote walipo. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu ya msingi. Na katika kufanya kazi hiyo basi watu tunatafuta wadau mbalimbali, kama kuna mashirika ya kiraia, kama kuna funders kutoka ndani na nje ya nchi, kama kuna serikali inatakiwa ifanye jambo, kama kuna watu wa media. Kama sasa hivi tunavyozungumza hapa, unajua kuna watu wanatusikiliza huko, wanatuangalia, najua kumbe kuna jambo hili tufanye. Kwa hiyo tuna mobilize wadau katika ngazi mbalimbali ili at least kila mmoja mmoja akifanya kajukumu kake, hilo kundi itakuwa limefikiwa. Sasa tulichofanya mwanzo tulisha andika maandiko miradi fulani tukayapeleka kwa wadau wetu, tukapata pesa, tukafikia watu katika wilaya kama 30.
Yalikuwa yakihusu nini?
Elimu ya uraia.
Naam.
Elimu ya uraia kwa kundi hili, na karibu kila wilaya tulijaribu kuwafikia watu karibu 30, tukiwahamasisha, tukiwafundisha mambo mchanganyiko, ikiwemo lile la katiba mpya na ile la uchaguzi mkuu, namna ya kujiandikisha, namna ya kupiga kura, thamani ya kura ya mtu huyu, na umuhimu wa wao kujiandikisha. Maana wengi nakuta wamekata tamaa. Hivi mimi nikapiga kura, mimi kura yangu moja, maana anajua na yuko mmoja pale, kama ni kijijini au kama ni mtaani. Nijiandikishe kwanza huko, naye atakaye nihudumia nikifika kituoni hapo, watu kwanza wanielewe, watu wajue kama mimi na haki. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kuchechemua, tuchechemue watu wachangamke, wajue haki hiyo, waanze kuitafuta. Kwa hiyo tulifanya maandiko miradi kadhaa. Moja ndio tukapata fedha, tukafanya mafunzo nchi, karibu maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa kutumia shirikisho tena tukafikia watu wale wa UN Women, na wenyewe wakatupa hela zinasimamiwa na shirikisho lile, nalo linalenga kuendesha elimu ya uraia na kuhamasisha watu wenye ulemavu wagombee. Hiyo iko mahususi kabisa. Hivi ni nini kifanyike ili mtu mwenye ulemavu aweze kugombea nafasi mbalimbali, iwe ya udiwani, iwe ya ubunge, na achaguliwe na watu wamuelewe, aendeshe kampeni za kisasa kabisa. Hilo hayo tunafanya. Lakini hata kuzungumza na serikali kwa maana ya tume. Watu wa tume mimi nishaandikia barua mbili, wakawa kujibu, tukaingia kwenye magazeti nako tukaandika, jamani tume mmetusahau. Baadaye walivyoona magazeti, ndio maana mimi nazipenda sana media. Walivyoona magazeti na TV na nini wakakumbuka. Sasa hivi wametuita, sasa wamekuwa marafiki sana. Kwa hiyo hao tumeshawaeleza, tumeshakutana nao vikao viwili. Sasa hivi tunazungumzia uwezekano wa mtu asiyeona afike kwenye kituo cha kupigia kura na apige kura yeye mwenyewe. Maana kama utakumbuka, mnaandika ile kura, wanaandika kwa kalamu kwenye karatasi ile ya kupigia kura. Sasa wasiona watumie kalamu. Kwa hiyo nitakwenda na mtu ambaye ni rafiki yangu, nimwambie bwana, sasa piga kura hapa, mpigie huyu fulani. Wako sijui nane mwaka huu. Mimi nitasema hebu mpigie labda huyu wa ACT au wa Chauma. Lakini kumbe nikishamwambia ataweka tiki kwa mtu mwingine, yeye labda ni mpenzi wa Magufuli au Lowassa. Kwa hiyo kura yangu ile inakuwa tayari imepotea kwa sababu nimemtumia mtu mwingine wa pili na mimi sina namna ya kuverify. Sasa mazungumzo tulionayo na tume sasa hivi wanatutengenezea kitu maalum ambacho sio hicho tutakitumia, na hiyo ni matokeo sana kuambia sisi kama chama tumeamsha vipi jitihada hizo serikalini huko kwenye tume, watutengeneze kifaa maalum ambacho ukifika ile karatasi ya kura wanaichomeka kwenye hiyo frame. Hiyo frame kwa nje ina labels zimeandikwa kwa braille ambazo sasa wasiona wanazitumia kusoma. Atasoma, anajua hapa chama fulani, hapa ni kama window zile zimekatwa huko nje.